Swala zima la nidhamu na maadili kati yetu. Lakini vile vile tumeshuhudia sehemu zingine vitendo vya ulevi, na kwenye hili nina uthibitisho nalo kwa sababu yako malalamiko sehemu nyingi. Lakini mfano Tanga juzi katika kikao kama hichi, tena mtu mwenye nyadhifa ya ofisa elimu vifaa ameingia kwenye kikao amelewa, na tukasema ili tusimuonee, hebu tuite matrafiki na mapolisi watumie vyombo vya kitaalamu na kumpima, ili baadaye asije akasema ameonewa, kwamba amebambikiziwa kuambiwa alilewa wakati hajalewa. Amekuja kukutwa na kiwango cha pombe 200, na mtu anadiriki kuja kwenye kikao. Sasa ujiulize, awapo hayupo kikaoni, hayupo kazi, inakuwaje? Na najua mnawajua viongozi, mnawajua walimu walioko chini yenu ambao ni walevi, lakini na nyinyi pia wengine viongozi bado mnadiriki kufanya vitendo kama hivyo visivyofaa. Najua si wote, lakini kwa wale ambao wana vitendo vya aina hiyo, tafadhali tafadhali tusivifumbie macho, ni vema kuvikemea ili tuweze kuwa na viongozi na walimu wale tu ambao kweli wamekidhi masharti ya utumishi wa umma, lakini ambao wana uadilifu usiotiliwa shaka. Sasa kama wewe mwenyewe kiongozi ni mlevi, hivi wazazi wanakuonaje? Walimu unaosimamia wanakuonaje? Au wewe mwenyewe mwalimu katika sehemu ya shule na katika jamii ni unaongoza kwa ulevi, hivi watakuwa na imani kiasi gani ya wewe kuweza kusimamia watoto wao, lakini pia kuwa kiongozi katika jamii? Ni vema hili likakoma mara moja, na ni eneo moja pamoja na mengine mengi ya utendaji kazi na uadilifu ambayo tutaendelea kuyasimamia.